Atasoma ndugu yangu hapa kidogo, macho mimi yananisumbua, ili atoe utaratibu wa mada, namna gani tunavyoendesha mjadala wetu. Kama ilivyozoeleka ni dakika 20, sio 30, dakika 20. Na mada yetu ya kwanza, sisi kama Waislamu tunazungumzia Christmas. Kwa hiyo watu wa kamera kaeni standby, tukishakuwa tayari mtaanza kuchukua. Ndugu yangu na Mwazagamba kutoka fasi ya Kongo, naingia mwalimu Bakonzi, mwalimu Kada tunaye hapa. Walimu leo ni wengi wa kutosha na wenye uwezo na mbinu mbalimbali za ufundishaji, sio za utukanaji, za ufundishaji, mbinu mbalimbali za ufundishaji. Naona walimu wa Kikristo wanaingia taratibu. Mwinjilisti amekula kitenge chake safi kama Obasanjo, naingia. Ndugu yetu Sheikh Makangalawe namuona, na mwinjilisti wa Roman Catholic aliyesoma Peramiho akashindwa kumalizia kozi ya upadri, akaamua awe mhubiri kupushi Ukristo. Ni jambo zuri tu, sio baya, zuri tu. Kijana aliyekwenda shule vizuri kabisa. Mustafa ambaye yeye ni mtaalamu wa wasomaji. Unaweza ukawa msomaji lakini huna taaluma. Unaweza kuwa daktari, kwa lugha ya kitaalamu wanaita general doctor. General doctor sio specialist. Sasa huyu ni specialist wa usomaji, kwa hiyo ni mjuzi ndani ya ujuzi. Sasa nisipende kusema sana, kama nilivyoambiwa na walimu wangu hapa nipunguze maneno, na ni kweli nipunguze maneno. Naomba Sheikh utufungulie muhadhara, alafu utoe utaratibu. Baada ya hapo inshallah utawachia na ndugu zetu kule katika ubinadamu wafungue, alafu tupeleke mada. Karibu Sheikh.
Naam, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala nimepewa fursa ya kuweza kuomba dua, lakini pia na kuweza kutoa utaratibu wa mdahalo wetu, namna utakavyoendeshwa na namna utakavyokuwa. Kwa hiyo tuwe makini kwa insha Allah taala. Ila hadharati Nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ya Rabbi nas'aluka biismika ya Fatah iftana bab al-khair. Anta Fatah iftana bab al-khair. La ilaha illa Allah jalil jabbar wahidul qahhar. Al-jawab al-karim ar-rauf ar-rahim al-musta'an sami al-mujib. Ya Allah taqabbal du'ana. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa al-malaikatu wal ilmu qa'ima bil qist. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allah al-islam. Wa nunazzilu min al-Qur'ana ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Bi rahmatika arhamar rahimin. Wa qul jaa al-haqq wa zaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Inshallah, baada ya kufungua kwa dua hiyo ya utangulizi, moja kwa moja na kwenda kusoma fomu hii inayoonyesha utaratibu wa namna mdahalo wetu utakavyoendeshwa na walimu pamoja na utaratibu mzima wa shughuli yetu. Moja, kutakuwa na wenyekiti kila upande. Upande zote mbili kutakuwa na mwenyekiti wao. Taratibu wa pili, kutakuwa na watunza muda wawili kutoka kila upande, huku na huku, au watadhibiti masuala ya nyakati. Lakini jambo la tatu, kutakuwa na mada mbili kama zilizoainishwa na kuweza kutangazwa, na bila shaka wote wanazifahamu. Namba nne, mada zitatolewa dakika 20 kila upande, dakika 10 za nyongeza kila upande pia. Kwa hiyo dakika 20, lakini nyongeza ni dakika 10 10 kila upande. Utaratibu wa tano, watoa mada hawatauliza maswali, Wanaotoa mada wao hawatauliza maswali. Namba 6, maswali yote yatajibiwa na waliotoa mada. Kwa hiyo aliyotoa mada ndiye atakayejibu hilo swali atakaloulizwa. Namba 7, swali litaulizwa dakika 3 na majibu yatajibiwa dakika 5. Swala la 5.
8.
Utaratibu wa 8, kutakuwa na swali la nyongeza na majibu ya nyongeza muda huo huo. La 9, kutakuwa na maswali kutoka kwa waliohudhuria. Kwa hiyo waliohudhuria nao wataruhusiwa kuuliza maswali. Taratibu wa 10, maswali ya wasikilizaji atajibu mtu yeyote. Swala la 11, wahudhuriaji wataruhusiwa kumuuliza mtu yeyote kutoka upande wowote. Swala la 12, lugha za kashfa, kushambuliana haziruhusiwi, kuzungumzia mambo ya siasa, viongozi wa dini na wasiasa haitoruhusiwa. 13, mdahalo utafunguliwa kwa dua kama tulivyofanya na swala, kwa maana maombi ya Kikristo. 14, kutakuwa na muda wa matangazo, lakini pia makubali haya yametiwa sahihi na kadha wa kadha. Kwa hiyo nafikiri huu ni utaratibu utakaofanyika siku ya leo insha Allah, baada ya kuomba dua, na utaratibu huo kutolewa, walimu tayari walishafika upande wa Kiislamu, lakini pia na upande wa Wakristo insha Allah. Mwenyekiti wetu upande wa Uislamu ni Sheikh Mwaipopo na upande wa Kikristo ni Daniel. Insha Allah Mwaipopo, moja kwa moja jambo letu liendelee baada ya kutoa utaratibu huo insha Allah. Na aya, moja kwa moja napeleka kipaza sauti hichi kwa upande wa Kristo nao waweze kutoa lolote katika mazingira haya ili kwenda moja kwa moja kumpandisha mwalimu wa Kiislamu kuanza mada husika. Mada ya pili, ibada za Kiislamu zinatuhumiwa kwamba ni ibada za kipagani. Kwa hiyo inshallah kutakuwa kuna utetezi mkubwa wa kitaaluma na walimu wa kutosha, wapo waliobobea, walimu makini sana. Moja kwa moja nipeleke kwa upande wa Kristo, kisha inshallah tutampandisha mwalimu wetu wa kwanza kwa upande wa Uislamu ili kuanza majambo inshallah.
Asante. Basi awali yote nashukuru, sisi kwa upande wetu tutafungua kwa maombi pia, lakini niweke sawa kwenye mada ya pili ambayo hatujasema kwamba ibada za Kiislamu ni ibada za kipagani, bali mada imekaa hivi: ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Za kujitungia. Kwa hiyo mada iko hivyo. Basi kwa upande wa Kristo nisimame niweze kumwomba Mungu. Tuombe. Muumba mbingu na nchi, nasema ni asante kwa pendo na fadhili. Wewe ni mwaminifu na wa haki, umejaa rehema, umejaa upendo. Tunakushukuru, asante kwa matendo yako makuu unayofanya hata sasa. Naamini wazi kwamba kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu ulijua kwamba siku ya leo watoto wako tutakuwa mahala hapa. Kazi hii tunayoifanya Baba, watangulizi wetu wa imani waliifanya pia. Kwa Yesu mwanzilishi wa imani yetu, ulikutana na makundi mbalimbali kwa habari ya dibeti, ulikutana na waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, kijadiliana kwa habari ya maandiko. Si wewe tu, juu ya uwezo wa Mungu, hata mtumishi Elia pia naye alifanya kazi hiyo, hata Musa nao pia zaidi yote Mtume Paulo naye pia aliyafanya hayo, wakichunguza na maandiko. Nasi Bwana tunaendeleza kazi hiyo kwa nia ile ile, ili watu wote Baba waujue ukuu na ufalme wako. Baba, tunapoanza mada hizi mbili, uweza wako Mungu ukituongoza hatua kwa hatua. Nasi Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, tukiamini Mungu na makusudi na mpango mahususi juu ya maisha haya ya kupita duniani, ili watu wote wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, kupitia jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Nakumbushwa pia hapa kwamba swala la kutunza muda hasa itabidi tulisimamia sisi wenyewe kama wenye viti, hasa kwa sababu naona ma timekeeper hapa sisi, nadhani tutue makini wenyewe na pia tutakuwa waangalifu katika hilo. Basi bila kupoteza muda, ni kuombe mwenyekiti mwenzangu, si nikuombe nikuletee hicho kipaza sauti uendelee na taratibu. Karibu.
Mada imesikika na tumeielewa. Ndugu zangu Waislamu,
Samahani mwenyekiti, kuna jambo nakumbushwa hapa. Kwa upande wetu tulisahau kutambulishana.
na
Kwa hiyo mimi nilio hapa kama mwenyekiti naitwa Mr. Prince. Wangu huu wa kulia yuko Mwalimu Richard Chenge, kushoto kwangu kuna Mwalimu Damian Moses Ndimbo, na pale kushoto zaidi yuko Mwalimu Gaspar Francis. Kwa hiyo ndio nataka nikuletee utambulisho. Karibu.
asante. Na mimi nilikuwa nimesahau kutambulisha walimu. Ninao walimu hapa wengi sana wa busara. Mimi nafikiri kila mwalimu asimame ajitambulishe. Tutaanza meza kubwa kule iko chini, sasa wako mbali, naomba msogee ili kwa ajili ya kushika maiki, maiki yako kwa ajili ya kujitambulisha. Mwenyekiti, subiri hiyo maiki utaileta kwa walimu. Tunaanza na mwalimu wa kwanza. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mwalimu Ibrahim, mwanafunzi wa mashehe wote waliokaa hapo mbele. Jana dhalili kabisa kwa walimu zangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, huyo ni mwalimu Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Ustadh Kesi Suleiman Kijogoo.
Ah, ndio. Mwalimu Kijogoo huyo jamani. Mpe microphone ndugu yetu Kimweli, mwalimu wa dini sayansi ndani ya Qur'an. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kimweri Jashi Jafar.
Naam, mwalimu Kimweli ni mtaalamu wa historia, ni bingwa wa lugha mbalimbali, French, English, Arabic. Mungu kamjalia mashallah. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kwa jina naitwa Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika umoja wa hadhiri pamoja na taasisi ya Al-Maldi Islamic Propagation Center, na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, huyo ni mwalimu Mbogo, na yeye vile vile ni bingwa wa aya. Wewe mwamshe hata saa 8 uulize aya fulani, atakutolea mdole ule. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina, jina langu naitwa Ustadhi Ibrahim Muhammad Bakonzi, ni mhadhiri kutokea Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu nchini Tanzania.
Naam, huyu ni mwalimu Bakozi. Huyu tunamwita kompyuta. Yeye ni mtaalamu, kwa kweli ni mtaalamu na mtamsikia hapa. Ni kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Najua kuhubiri ni talent. Unaweza ukasoma lakini ukashindwa kuhubiri. Sasa kijana Mungu kampa talent, na mtu akipewa tukubali kapewa. Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Abubakar Kada, mimi ni mhadhiri katika taaluma hizi za kuhubiri. Na alhamdulillah, kwanza nipende kushukuru kuweza kupata fursa ya kuweza kufika kwenye kikao hichi ili tuweze kufikisha ujumbe wa Allah. Mtume anasema balighu anni walau bi aya, nifikishieni ujumbe wangu japo kwa aya moja. Kwa hivyo inshallah tumejumuika kwa pamoja hapa ili tuweze kufanya kazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa hivyo inshallah nimejitambulisha, ndio hivyo, na kazi ya dawa inaendelea, ila natoa wito tu kwa Waislamu popote duniani walipo waendelee kusapoti sana kazi ya dawa, kwa sababu bila kufanya hivi yawezekana watu wakafa hawajafikishiwa ujumbe wa Mungu. Kwa maana hiyo kutakuwa na dhima kwa mashehe, kutakuwa na dhima kwa wahadhiri na dhima kwa Waislamu. Qur'ani imesema waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi, wawepo miongoni mwenu kundi litakalofanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, na hawa wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ndugu zetu wasiokuwa sisi wana deni, wanatudai, tuwafikishie ujumbe ili kama Mungu aliposema wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kwamba msife ila mmekuwa Waislamu, na imani na matumaini siku moja watakufa wote wale hali ya kuwa wametamka shahada. Kwa hivyo inshallah nashukuru kwa kuweza kupata fursa kujitambulisha.
Allah. Naam, ni maneno ya mwalimu wa historia Abubakar Kada. Huyu kijana anatisha. Nilifanya naye muhadhara mmoja Nairobi, kwa kweli uwezo anao, ila yuko katika dini ya Mungu, hahitaji majigambo wala kiburi. Lakini kwa kweli kabisa huyu kijana angekuwa sehemu nyingine asingelikuwa katika maisha haya, kwa sababu ana uwezo mkubwa mno mno. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Shahidu Ibn Umar Kiroboto, ni mhadhiri kutoka katika taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania inshallah.
Naam, Kiroboto naye, Kiroboto si mchezo, akiganda ameganda, ana uwezo, namjua, wanamjua hata vijana wale wapo Wakristo na wanamjua namna alivyowafanya waikimbie Nairobi ni huyu, na nitampa maiki, mtamsikia mambo yake. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Jafar Juma Hamis au wengi wanaita Mchina, kijana mujitahida katika dawa hii na mpenzi sana wa kuendelea kujifunza kwa walimu zetu hapa mashallah, lakini pia ni muhadhiri miongoni mwa wahadhiri inshallah.
Huyu ni kijana machachari sana, usimuone hivi, ni kijana hatari sana, tena hatari kweli, hatari kwa maandiko, hatari kwa chochote utakapokuja ndivyo anakwenda na wewe. Usimuone hivi amevaa kanzu ukafikiri ni mtu wa kawaida kawaida, utaumia. Mwalimu, msomaji mkuu.
Kwa jina naitwa Mustafa Daniel, ni msomaji wa Taasisi ya Kiislamu Tanzania.
Na huyo ndio msomaji wetu wa siku nyingi, mashallah. Sheikh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ustadhi Idrisa almaarufu Rubega, muhadhiri kutoka katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu nchini Tanzania.
Naam. Mashallah. Wahadhiri wa jamani chipukizi na wakongwe wako pamoja. Ndugu zangu, kama alivyofungua mkutano umefunguliwa upande wa Waislamu na upande wa Kristo. Kubwa zaidi, kama alivyoeleza ndugu yangu Kada, sio kuja kushambulia Ukristo wala kutukana Wakristo. Kubwa zaidi ni kufundisha, ni kufundisha. Na ndio maana mada hii imechaguliwa inayozungumzia anwani ya mada Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu, wala Mungu hana mpango wa kuiteua Christmas kuwa sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Kwa imani yetu, naomba tuvumiliane kwa imani yetu. Hii ndio anwani ya mada na huu ndio utabaki kuwa ukweli. Na la pili, tuwatoe wasiwasi watu na hata Wakristo, naomba hii mnisikilize vizuri ndugu zanguni. Kumekuwa na propaganda, tunavyotembea tunanyimwa vibali. Ili nalo nimeona niligusa kidogo nichomekee. Tunanyimwa vibali. Watu wengine wanatafsiri vibaya kwamba sisi tunaweza tukahatarisha amani ya nchi, lakini angalieni kwa uchache sana wale pale Wakristo, sisi Waislamu. Hivi amani ya nchi ingekwenda vunjika kama kweli kazi yetu kuvuruga amani? Tumefunga milango, tuko kumbini humu. Kwa nini tunaingia tukiwa salama, tunatoka tukiwa salama? Ingekuwa kweli sio uvunjaji wa amani, tungeanza kusukumana na Wakristo hao humu ndani, lakini wanatoa mada tunavumilia, tunatoa mada wanatuvumilia, na hii mijadala duniani kote inaendelea. Lakini nashangaa Waislamu wakiomba kibali wafanye mihadhara yao wanasumbuliwa kweli kweli. Naomba hili jambo jamani lieleweke, na Mama Samia Suluhu alielewe. Sisi Waislamu wa Kristo si wavunjaji wa amani nchi. Wavunjaji wa amani ni wanasiasa, sio Waislamu wala Wakristo wanaofanya mambo yao. Alafu mbaya zaidi, mbona Mwamposa akienda Tabora anapewa vibali, sisi hatupewi?
Anayofanya Mwamposa na si anatumiza. Yaani lazima tukubaliane tu. Mwamposa ameenda Sheikh Tabora pale, kavuruga watu. Tena nauza maji tu, maji kama haya, maji kama haya. Shilingi 2500 na watu wamenunua, kachukua karibuni milioni 500 Tabora, mji wa Waislamu. Imagine kazi ile akiifanya Muislamu anakamatwa na ndio unaibia watu. Na ushahidi ninao mashehe. Amefanya kazi hiyo Tanga pale, kijana wa Kiislamu.
Mbona lawama
Wallahi billahi sheikh. Amechukua maji na kuwapa watu maji, sio dhambi.
lawama za watu. Sasa angekuwa Mwamposa naye
Wako mashehe wataeleza kweli. Ameyafanyia dua, amewapa watu wamekunywa.
na mimi hapa
Ameenda mtu polisi kaenda kumshtaki yule kijana, kaja kakamatwa na usiri, katuma defender.
kwa nini akae akiingiza kwenye zile
Hoja unaibia watu.
Kwa nini? Wakina Mwamposa
Sasa anaibia watu gani?
Sasa kama ndivyo angekaa na Mwamposa.
wanasema si Waislamu.
Kwani kuwapa watu maji ni dhambi? Kwa haya mambo tunayazungumza kwenye hizi channel
Sasa maana yake Mwamposa angekuwa tulikuwa
Haya.
ili yawafikie walengwa, waache.
tumekubaliana kuzika umasikini.
Haya, jibu.
Tumekubaliana na yeye tulichosema.
Sawa kabisa.
Mihadhara ni kitu cha muhimu kifanywe duniani kokote pale.
Tutalikanusha
Alafu hapa sisi tunasema sasa tunaanza kumwongelea Mwamposa na
Acheni songisongi ya bonge sana. Haya, mhubiri wetu Bwana Suleiman
Imeandikwa.
mwambie kabla hajaanza
Bilimbogo, simama sasa kuhubiri. Mihadhara sasa ndio inaanza.
Mwenyekiti, samahani kidogo, tuweke sawa mazingira kabla hajaanza mada.
Naam baba. Naam.
Kuna vitu ambavyo tulivisema, miongoni mwao hakuna sababu ya kuwashambulia watu.
Naam. Naam.
Mmemtaja Mwamposa hapa, hayo ni mambo yake yeye kama yeye, kwa hiyo haikupashwa sisi kama tuko hapa tuonekane kana kwamba tumepatana tuwashambulie watu, hasa viongozi wa dini, hasa kwa imani yetu. Hilo naomba uliweke sawa kwa mustakabali wa, na pia swala la wanasiasa kwa ujumla wake kwamba wanaharibu amani, haya tuyaache. Wanasiasa wako wengi na vyama mbalimbali. Kwa hiyo hayo nadhani tulenge ya kwetu, haya mambo ya wanasiasa tuachie wenyewe. Amani inaweza kuharibiwa na mtu yoyote ile.
Sasa ni hivi mwenyekiti.
Naam.
Ni hivi umesikia bwana? Mimi nimetaja wanasiasa ndio wanaovuruga amani. Ushahidi ninao. Sasa hayo wewe wala ilikuwa sio kurudia. Na kwanza ngoja kwanza.
Sawa.
La pili, ninapomzungumza Mwamposa ninao ushahidi. Nimemzungumza mimi. Na mimi ningeshangaa nimtaje Mwamposa, wewe Mkristo mwenzake ukae kimya. Kwa hiyo wewe unao haki ya kutetea. Kwa hiyo anayofanya Mwamposa si anatumiza. Kama kweli kuna uhaki wapewe kibali na sisi tupewe. Sasa hayo mambo ya Mwamposa kumtaja nimetaja mimi na sikumshambulia. Nimetoa kama ushahidi na dalili kwamba mimi nilikuwa Morogoro, kapewa kibali, amemwalika na RPC, kamwalika mbunge wa pale ni Muislamu na amekwenda. Lakini Muislamu akiomba ananyimwa ili afanye kama anafanya Mwamposa. Kwa nimetoa ushahidi kwa kubalance story na sikushambulia, sikumshambulia. Anayo haki ya kufanya, hakuna anayekataza. Kalikuwa Mwamposa hatukani serikali wala hatukani Uislamu wala Ukristo, anayo haki. Kule Kilimanjaro alisababisha watu 12 walikufa, lakini hakukamatwa, hakuua yeye, walikufa wao kwa kwenda kumwangalia Mwamposa. Kwa tunapozungumza hayo mambo hatuyazungumzi kwa kushambulia watu, tunazungumza kwa ushahidi na dalili.
Hebu soma Kutoka 20, Kutoka 20:17.
Mimi nafikiri ungeenda kwenye lengo tu, tusifanye mikutano kuwa sehemu ya daladala.
Ya hebu fungua Kutoka 20:17.
Hata Yesu atatajwa, Yesu hapa hayupo, shetani atatajwa hapa hayupo.
Fungua Kutoka 20:17.
Kwa hiyo tukienda namna hiyo kwa kujifanya kwamba sisi tuonekane watu wema ili tuonekane kwamba tunajua kutetea watu, si kweli. Na wanasiasa waliosababisha mauaji na ushahidi, Zanzibar watu walikufa, huku bara watu walikufa. Mauaji yote nchi sio ya mashehe wala walimu wa madrasa wala wahadhiri, ni wanasiasa wala wachungaji. Kwa hiyo ninapozungumza hii nao ushahidi wa kutosha mwalimu. Tunachoomba tupewe balance ya vibali, tutangaze dini ya Mungu, amani ipatikane. Na ndio maana hata juzi waziri mkuu amesema viongozi wa dini tuombeeni dua. Sasa tuombee wapi dua kama tunanyimwa vibali? Kwa ndugu yangu, naomba uvumilie. Kaka simama. Saa weka nani yako mwenyekiti. Ni saa 4:53, yani saa 5 kasoro 7 54. Dakika zako ni 20 tu. Zikiisha na gonga meza unashuka. Japo kwa ni Muislamu wenzangu sikubebi. Na ukitoka nje ya mada unakula kiatu.
Allah, Allah, Allah.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi na watukufu wa kazi hii tukufu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukiwa katika ukumbi huu wa Starlight Hotel Kwa lengo maalumu la kuweza kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu katika kubadilishana yale ambayo tunafahamiana katika imani zetu na ndugu zetu katika Adam wainjilisti ambao nao wanafanya kazi ya kuhubiri mahubiri ya dini. Kwa hiyo leo tumekutana hapa tukiwa na wahadhiri mbalimbali wakongwe ambao tumehudhuria kwa lengo maalumu la kukumbushana katika kuelimishana mambo yanayohusiana na imani zetu. Mada ambayo imenisimamisha ina anwani yenye kusema sikukuu ya Krismasi ama Krismasi. Sisi Waislamu tuna mashaka nayo kwamba sio sikukuu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kupitia mafundisho ya manabii wa Mungu. Kwa hiyo kwa lengo la kuiweka mada hii kwamba tunahitaji pia ndugu zetu katika Adam wa Kristo ambao wapo hapa watufahamishe kwamba yale mashaka yetu ambayo tunasikia sikia tu mtaani kwamba kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya Christmas. Sasa leo tunahitaji watufahamishe. Kwa nini nimeanza na maneno haya? Hebu naomba msomaji nisomee kitabu cha Wakolosai sura ya 2 aya ya 23. Hii ndio msingi wangu, naanzia hapa. 2:23.
Wakolosai 2:23.
2:23. Naam.
Wakolosai 2:23 inasema,
Naam.
mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
Mambo hayo. Ndio. Ndio. Unaona, yapo baadhi ya mambo hapo yanafundishwa kwamba yanaweza yakaonekana pia na hekima katika ibada. Aha.
mliojitungia wenyewe,
Kwa hiyo kuna ibada ambazo watu wamejitungia wenyewe,
na katika kunyenyekea
na katika kunyenyekea
na katika kutawala mwili kwa ukali,
na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu.
lakini hayafai kitu.
Inatosha kwanza hapo. Kwa hiyo mashaka yetu yako hivi kwamba wapo watu ambao ibada zao wamejitungia wenyewe. Tunaamini kwamba sikukuu hizi ambazo tunasherehekea, hasa mfano sisi Waislamu, ni sikukuu ambazo zina ushahidi katika vitabu. Mfano Idi, mfano hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 14. Nitatoa mfano kidogo tu. Na haya tunathibitishwa kwa mujibu wa vitabu vya kale.
Kumbukumbu la Torati
16:14
Kumbukumbu la Torati 16:14 inasema kwa wale wenye kuandika,
inasemaje?
nawe utafurahi katika idi yako,
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe, mwanao, binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
Inatosha. Huu ni mfano tu ambao tumeanza nao kuonyesha zipo sikukuu ambazo ndani ya vitabu vimo, na sisi pia katika Uislamu yameelezwa mengi katika vitabu, vipo na vitabu tunavyo. Huu nimetoa mfano, lakini lengo kubwa leo tunahitaji kujua Pasaka ni sikukuu ambayo imetoka kwa nani, mafundisho yametoka kwa nani? Christmas, naam, Christmas. Christmas. Naomba nisomee kitabu cha Tumaini Kuu, ukurasa wa 144. Tumaini Kuu, hiki ni kitabu cha kanisa. Tumaini Kuu inasemaje?
Tumaini Kuu inasema hatua za kwanza za kuiacha Injili.
Hatua za kwanza za kuiacha Injili.
Kanisa ilianzaje kuacha usahihi wa Injili?
Kanisa limeanzaje kuacha usahihi wa Injili
Kwa kukubaliana na upagani
na kukubaliana na upagani ili
ili Ukristo ukubalike na wapagani.
Ukristo ukubalike na wapagani? Endelea.
Kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili,
Kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili,
makanisa mengi yalichukua sura mpya.
makanisa mengi yalichukua sura mpya.
Wale wanafunzi wazee walipokuwa wanalala makaburini,
Aha. Walikuwa wanalala makaburini
watoto wao pamoja
na watoto wao pamoja na waumini wapya walikuja
na waumini wapya walikuja na kubadili kusudi la Injili.
na kubadili kusudi la Injili.
Wimbi la wapagani liliingia kanisani
Wimbi la wapagani liliingia kanisani
likiwa na utamaduni
Likiwa na utamaduni, desturi na sanamu zao,
desturi na sanamu zao, dini ya Kikristo ikapata kibali na kuungwa mkono na watawala wa dunia.
dini ya Kikristo. Aha.
Ilipokelewa nusu nusu na wengi, lakini wengi waliendelea kuwa wapagani kwa ndani, huku wakiabudu miungu yao siri.
Ndio. Wengi. Aha. Ndio. Kwa hiyo kuna ibada zinafanyika kwa siri. Haya yanaelezewa ni ibada ambazo zimechukuliwa kwa wapagani zikaingizwa kanisani na watu wakazibeba. Sasa mashaka yetu isije ikawa pia na hii sikukuu ya Krismasi ni miongoni mwa sikukuu ambazo zimechukuliwa kwa wapagani. Mfano, na kitabu hapa Maisha ya Watakatifu ambacho cha Kiingereza hiki, ukisoma ukurasa nitautaja hapa, ukurasa wa 489 kinasemaje? Naomba nikisome. Naomba nitumie miwani kidogo, mwanga hapo sio rafiki. Naomba nisomee Mr. Kimweli. Mpe mic.
Haya, nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
The word Christmas came from the Old English Christus,
Aha. Yaani neno Christmas lilikuja kwa neno la Kiingereza ambalo linaitwa Christus,
Mercy, or Christus, which role means Christ's Mass
Mass au Christus. Aha. Kwa hiyo ambayo ina maana ya misa ya Bwana, ya misa ya Kristo. Aha.
or Mass of Christ.
Aha.
Though the Holy Bible ascribes no specific date as such to the birth of Savior, the celebration of a special feast pertain to it was referred to as early as in AD 200.
Ndio. Aha. Ndio. Subiri kwanza. Kwa mujibu wa maelezo yanayoelezwa katika kitabu hiki ambacho cha Wakatoliki, kinaonyesha kwamba sikukuu hii imechukuliwa kwa maelezo ambayo yanaonekana kuna mfalme ambaye alikuwa akisherekewa. Naomba shuka hapo chini kwenye pointi moja kwa moja hapo.
December 25, in all probabilities, come to be accepted as the birthday of Jesus, as it was on this day, 25 December, according to the Julian calendar.
Aha. Ndio. Tosha kwanza. Kwa mujibu wa maelezo hapo anaonyesha kwamba Desemba 25 imechukuliwa sehemu ambayo katika sehemu hiyo kanisa lilichukua likaifanya kuwa ni sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, ambayo ni tarehe 25, ambayo sio asili yake, ambayo imetokana na kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo sio tarehe sahihi kwa mujibu wa maandiko ya maelezo haya. Na ukishuka chini na okoa muda hapo, inaonyesha kwamba sherehe hii ilichukuliwa kwa wapagani ambao walikuwa wakimsherehekea Mungu wao, ambao na mwaka ukao umetajwa hapo. Naomba maliza.
Haraka kidogo. 6 January according to the Egyptian time of the winter solstice, a time when the day sun began its steady climb into the northern sky, that the pagans celebrated the dies natalis solis invicti, the birthday of the invisible.
Ndio. Tosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo kwamba desturi ya wapagani ambao walikuwa na sherehe zao kipindi jua likiinuka kaskazini, ambao ni kipindi cha baridi, huwa walikuwa wanamsherehekea Mungu wao inapofika tarehe 25. Sasa tuiulize Biblia. Hebu nisomee Yeremia 52:31. Sasa tunaangalia Biblia inasemaje kuhusu tarehe 25, kwa sababu huku tumeambiwa tarehe 25 waliokuwa wameisherehekea sikukuu hiyo ambao kanisa limeichukua na kuipeleka kanisani ni tarehe ambayo wapagani walikuwa wanasherehekea mfalme wao ambao walikuwa wanamuita ni Mungu katika kipindi cha majira ya baridi, jua linapoinuka kaskazini. Soma hiyo.
Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Inasemaje? Hata ilipokuwa katika mwaka wa 37,
wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
aha, katika mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
aha, ndio akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, aha,
akamtoa
gerezani. Kwa mujibu wa Biblia, maandiko kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuwatoa wafungwa gerezani. Mfalme Yehoyakimu alimtoa, huyo alikuwa ni mfungwa ambaye alimtoa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa swali tunataka kujiuliza na wenzetu watatujibu, ili isionekane kwamba Krismasi ni sikukuu ambayo mmechukua kwa wapagani kwa mujibu wa vitabu, na bado tutathibitisha zaidi. Kwa mujibu wa Biblia inaonyesha tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ambayo mfalme Yehoyakimu alimtoa mfungwa gerezani. Kwa hiyo leo tunataka mtufahamishe ili isionekane kwamba ibada zenu mmejitungia wenyewe, kama andiko la Wakolosai sura ya 2 aya 23. Je, Krismasi ni sikukuu ambayo mmepata kwa mafundisho ya nani? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Naam.
11:29 Mathayo, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema.
Inasemaje?
11:29 Mathayo inasema
Naam.
jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ni nini? Na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Swali tunawauliza wahubiri, wainjilisti, ili isionekane kwamba sherehe za Christmas ambazo mnasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, ili zisionekane zimetoka kwa wapagani. Kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, ni sehemu gani alitaja msherekee Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12? Kwa sababu gani? 1:26 Luka.
Hey.
Natoa sababu. Naam.
Ndani ya kitabu cha Luka 1:26 kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika.
Ndio. Ndio.
1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Inasemaje? Mwezi wa 6. Ndio. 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 Aha. Ni nani? Ndio, inatosha kwanza.
Akaingia nyumbani kwake.
Inatosha kwanza, inatosha. Andiko unasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina yake Yusufu wa mbali ya Daudi. Tunaonekana hapa kwa mujibu wa Biblia, aya hii inaonyesha mwezi wa 6 taarifa za kupatikana mimba ya Yesu zinapatikana mwezi wa 6. Sasa hatujajua kwamba mnaposherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 ni kwamba kuanzia mwezi wa 6 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 ina maana Yesu alizaliwa, kwa maana alitimia miezi 9 katika tumbo la mama yake. Ama tarehe hii ambayo imetajwa kwa mujibu wa kanisa tarehe 25 iliyochukuliwa kwa wapagani ni kwamba ni kweli Yesu alizaliwa kabla ya kutimia, ama Yesu alizaliwa alitimia miezi 9. Na kama ilitimia miezi 9 kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, miezi 9 imetimia ama bado? Na kama bado, mtuambie tarehe halisi, Yesu alizaliwa mwaka gani, mwezi gani, ili msherehekee tarehe 25 mwezi wa 12 ionekane ni sikukuu sahihi. Ndani ya Biblia kuna andiko lolote ambalo linaonyesha Krismasi ni sikukuu ya kusherehekea mazazi ya Yesu kwa mujibu wa vitabu?